Mkuu wa mafunzo mtendaji kivita JWTZ Meja Jenerali Alfred Kapinga amezitaka jamii za wakazi wanaoishi jirani na pembezoni mwa maeneo maalum ya mazoezi ya kijeshi kuacha mara moja kuvamia maeneo hayo kwa shughuli za kibinadamu, kwani kwa kufanya hivyo kuna kuhamisha shughuli za kijeshi ikiwemo mazoezi ya kivita ambayo kimsingi huhitaji maeneo makubwa na ya wazi kutokana na zana za kivita ambazo hutumika. Meja Jenerali Alfred Kapinga ametoa kauli hiyo wilayani Monduli mkoani Arusha wakati wa hitimisho la zoezi la medani kwa onesho la shambulio la kunuia la mchana ambalo limetekelezwa na jumla ya askari 400 wapya kundi maalumu la 4 la mwaka 2020 mchepuo wa science, ambapo Kapinga amesisitiza ya kwamba mapori ya jeshi ndio ofisi kuu za jeshi wakati wa mazoezi.
Pori ndio ofisi kuu ya mwanajeshi, lakini sasa hivi imetokea dhana kwamba wananchi wengi wanapoona misitu kwa maeneo yapo wazi wana tabia kuyavamia. Napenda nitoe rai kwa wananchi wote kwamba maeneo ya mafunzo ya kijeshi ni maeneo halali kwa ajili ya mafunzo hayo, ni ofisi halali za wanajeshi. Kwa hiyo mwananchi kuvamia eneo la mafunzo ya kijeshi ni kumnyima nafasi ya mafunzo mwanajeshi huyo. Na eneo pale Msata, Bagamoyo, Kihangaiko, eneo la Monduli ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya mafunzo liachwe kwa ajili ya mafunzo ya wanajeshi.
Zoezi hilo limehusisha matumizi ya vifaru, mizinga, rocket ranger na silaha nyingine za msaada wakati wa vita.
Hili kundi la 04 mkwaju 20 ni kundi maalum tunawategemea baada ya miaka kadhaa tutakuwa ndio maofisa wa jeshi la Tanzania. Kwa hiyo tuliamua kabisa kwamba katika zoezi hili waone silaha zote, pia wajifunze kila kitu, ili baadaye wakati wanaendelea kujifunza zaidi, basi wanakuwa wanaongeza vile viwango vya mafunzo.
Ushiriki wa KURUTA katika zoezi hili ni mzuri, wameonyesha uwezo mkubwa katika kutekeleza mahitaji mbalimbali ya mazoezi. Mfano, shambulio la kunuia la mchana lina kusudio la kuwafunza kabisa vijana hawa namna kikosi au askari wa miguu, kwa maana infantry, inavyoshirikiana na silaha za msaada au mizinga au vifaru katika kumwangamiza adui.
Baadhi ya askari wapya nao wakapata nafasi ya kutoa wito kwa vijana wenzao kwa kuwa wazalendo kwa taifa lao.
Mafunzo yametupa morali, lakini vile vile mafunzo yametufanya tuwe na uwezo wa kujiamini. Mimi kutoka kwetu tu ningekuja hivi nisingeweza hata kujiamini kusimama mbele za watu na kuongea, lakini kutokana na mafunzo haya napata ile confidence ya kuongea hata kusimama mbele za watu na kujielezea.
Swala la faraja na furaha sana kuwa katika kundi hili maalum kwa sababu kuna vijana wengi Tanzania, lakini ni sisi wachache ambao tumepata bahati hii ya kuweza kufika mahali hapa kushiriki mafunzo haya, lakini pia kuonyesha uzalendo wetu wa kweli katika kulitumikia taifa letu pamoja na wananchi wa Tanzania.
Hapa viwanja vya Nadosaito wilayani Monduli ambapo tumeshuhudia kundi hili maalum la 4 la mwaka 2020 mchepuo wa sayansi likihitimisha zoezi maalum la Exercise Maliza. Ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.